Simu ya dada yangu.
Mm.
Alipopata zile message akazisoma, akachukulia hasira.
Mm.
Zilikuwa message kama za mahusiano inavyodaiwa.
Mm. Mm.
Alivyochukulia hasira ndio hivyo kuanza kumpiga, kuchukua dispisi kumtoboa macho na kumpiga ngumi za midomo nini, piga akamtoa na meno.
Mm. Mm. Mm.
Basi kama hivyo basi mimi nilipigiwa simu ndio nikapata hizo habari za dada yangu.
Mm.
Ndio, alikuwa hospitali.
Alikuwa hospitali.
Ndio.
Ni nani labda ambaye alihusika labda kumpeleka hospitali? Ni kwamba ni majirani au nani?
Kuna majirani
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii? Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata new update ambazo tutakuwa tunakuletea kila muda au wakati wote. Mbele yako ni kaka au ndugu wa yule dada ambaye ametobolewa macho. Tumekuja naye kufanya naye interview au exclusive ili kuweza kupata mawili matatu kuhusu yule dada ili iweze kuwa fundisho kwa watu wengine. Kaka, mambo vipi?
poa tu kaka.
Habari ya uzima?
Mungu anasaidia bwana.
Okay. Kaka samahani, sisi ni media ambayo tumekuja kufanya interview na wewe juu ya dada yako. Sawa.
Ndio.
Unaweza ukatuambia dada, labda dada ni kwamba ni dada kivipi? Ni mtoto wa mama mdogo au mko tu pamoja?
Dada tuko tumbo moja kabisa.
Mpo tumbo moja.
Ndio kaka.
Kaka, pole sana.
Asante kaka.
Labda unaweza ukatusimulia, labda ukatuambia kidogo nini kilitokea au nini kiliendelea labda au nini kilitokea mpaka akasababisha mpaka akatobolewa macho.
Kwa kweli shemeji inavyoonekana,
Mm. Mm. Ulipofika labda.
na nilipofika kule nilimuona kweli dada katobolewa macho ndani, na baadhi ya ndugu walisogea, maana walipigiwa simu na majirani.
Mm. Mm. Okay. Labda kwa upande wa dadako, labda baada ya kumuuliza yeye alisema sababu ni nini?
Dada nilivyomuuliza kweli aliniambia ni ile swala tu la message kuzikuta anashindwa kuzifuatilia shemeji kwa utaratibu, akachukua jukumu la hasira kuanza kumpiga.
Mm. Mm. Yeah.
Ndio.
Na labda shemeji yako baada ya kumuuliza yeye alijibu nini?
Kwa kweli shemeji sijabahatika kukaa naye kabisa karibu. Maana mpaka sasa hivi anashikiliwa na jeshi la polisi.
Mm. Okay.
Ndio.
Kwa mpaka sasa hivi maana yake tunapozungumza ni kwamba bado yuko polisi au ameshatolewa labda kwa dhamana?
Hapana, mpaka sasa hivi bado anashikiliwa na polisi. Ndio.
Na upande labda wa polisi wao wanasema nini? Kwa sababu unajua hasa kwa hususan wa kwetu hawahitaji labda mkono mrefu labda.
Hapana, mimi naona tu pale kwanza kila mtu ameona na watu wengi sana wameona.
Mm. Mm. Mm.
Kweli hamna askari ambaye amependa kabisa kwamba nitolewe pesa yoyote sio nini?
Mm.
Hamna.
Okay. Labda baada ya hapo sasa, kwa upande labda wa wazazi wa kwako, labda wazazi wenu nyinyi wako wapi sasa?
Wazazi wapo Dar es Salaam bado wapo hapo wanamuuguza.
Mm.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Kwao ni kwamba mpaka sasa hivi wanamuuguza wazazi, si ndio?
Ndio. Wazazi bado wapo. Ndio.
Labda gharama sasa ambazo labda za matibabu labda ni kubwa sana au wamewafanyia nani discount kidogo?
Ndio. Gharama hivyo hivyo tunazidi tu kuwasikiliza wao, lakini gharama bado zinaendelea kutumika.
Mm. Lakini wewe unavyoona labda dada, unafikiri kwamba kwa mujibu wa madaktari labda wanazungumza nini kuhusu dada, kwamba uwezekano, yani possibility ile ya kuona bado ipo au matumaini, yani matumaini yale ya kufufua uhai wa mwangaza wa maisha yake ni kwamba bado upo au?
Kwa kweli, yani kuna mawili madokta wanavyodai.
Mm.
Kuna uwezekano wa kupona au kuto kupona kabisa.
Mm. Mm. Da, sio.
Bwana ongea tu lakini inaniuma sana yani.
Mm.
Inaniuma sana kaka.
Da, pole sana kaka, ndo dunia ilivyo.
Inaniuma sana.
Labda kwa mfano kwa wewe upande wako labda ungepewa labda hukumu ya kumhukumu shemeji yako, ungependa labda wamhukumuje kwamba afungwe, alipe fidia au?
Ndio. Ndio. Yule ni kwenda tu jela.
Mm.
Yaani ukisema alipe fidia uongo, huyo aende tu jela.
Mm.
Basi.
Ni wewe unavyohisi labda kwa shemeji yako, wewe unavyomfahamu, labda inaweza ikawa ndo tabia yake au labda imeanza tu imefufuka usoni.
Hapana, yani sio tabia yake. Ndio maana tunasema sijui shetani alimpitia au kitu gani kilichomfanya mpaka akafanya vitendo vile.
Na wewe labda hujawahi kusikia labda, au kwa sababu tu dada yako ni kwamba ametobolewa tu macho kwa sasa hivi na ndio maana imevuma hivi, au shemeji yako ni kwamba alikuwa na tabia ya kumpiga mara kwa mara, au labda lakini walikuwa wanakaa tu wanavunga kimya kimya kwamba wazazi wasijue.
Hapana, walikuwa wanaishi vizuri tu, makosa madogo madogo ni kawaida.
Mm.
Ni kawaida tu, lakini hili kafika mwisho sasa. Ndio kaka.
Okay. Na wewe labda ushauri wako sasa, labda ushauri kwa vijana ili kusudi asiweze kujirudia tena haya, ungependa kutoa labda ushauri gani?
Kwa ushauri kwa vijana, mimi nataka niseme tu kitu kimoja. Kama mtu mmeshindana na Au tuseme mke wako au nyanya yako mmeshindana, yaani ni bora tu mtu mkaachana kwa mazuri kuliko kuchukua maamuzi kama hayo alichukua shemeji yangu kumtoboa dada yangu.
Mm. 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 Mm.
Da, kwa kweli inaniumiza sana kaka.
Ah, okay.
Ndio,
Labda dada yako amezaa labda mtoto yoyote labda na shemeji yako?
ndio, mtoto yupo, wako wawili, ndio.
Ah, wangapi? Labda mmoja wapo wawili. Ah, okay. Labda sasa kwa upande sasa, dada tayari yupo hospitalini, dada yupo hospitalini na watoto je, wapo wanane? Wapo labda umewabeba wewe mwenyewe au
Watoto wapo na tuseme na bibi yao, babu yake wapo pale nyumbani wanakoishi, walikokuwa wanaishi yeye na mama yake na watoto.
ah, ah,
Magumu vipi?
okay. Labda na upande labda wa ndugu, upande wa shemeji yako, wao wanasemaje au wana maoni gani juu ya haya?
Yule aliyekaa pale mchoyo.
Ah, kwa shemeji, yani
Upande yani wa ndugu zake wa mume wake wa dada yako, labda ndugu yani baba yake na mama yake, labda wanasema nini baada ya mtoto wao labda kufanya tukio kama hili?
kwa kweli hata wenyewe wameumia, wameumia sana tu, yaani wameumia sana.
Yeah. Mm. Na labda vipi kuhusu huduma, labda wanachangia kidogo au ndo mnakomanyi wenyewe?
Ah, kidogo wanachangia, lakini sio kivile sana, ndio.
Mm. Labda ni kwamba unataka kuniambia kwamba dada alitobolewa kabisa macho, yani macho yote mawili au alitobolewa moja?
Yaani macho yote mawili katobolewa na meno, jino moja hali sio alimfanyeje fanyeje, inaonekana limetoka.
Mm. Mm. Na,
Kwa kama alikuwa anambonda na kitu kizito.
lakini inavyoonekana na kuna dada moja ambaye ni jirani ambaye yeye tulimuhoji akadai kwamba dada ni kwamba alikuwa kweli mkorofi korofi na ashawahi kubeba na labda mume wa yule jirani. Wewe unafikiri kuna ukweli?
Ah, ukweli mimi nilisikia tu, lakini nisitegemei kama ni ukweli, maana nilisikia tu, lakini sijui kwamba ni kweli. Na dadangu niliwahi kumuuliza, sio niliwahi kumuuliza, nimemuuliza kwamba hii kitendo ni upo sahihi, akasema ah, wamezusha tu, ndio, ni waongo, ni mnafiki, ndio.
Mm. Yeah. Wamezusha tu kwamba ni waongo. Kwa yule jirani kwamba ni mnafiki. Okay. Labda kwa upande sasa labda wa chakula nini, mnafanya dhamu pande zote au yani mnashirikiana pande zote kumhudumia dada au anakomaa tu upande wa kikeni tu basi?
Hapana, pande zote tu tuseme kwamba tunasaidiana hivyo hivyo kibishi,
Ya, mnashirikiana na labda pale madaktari na daktari baada ya kuthibitisha labda hivyo kwamba matumaini maana yake ya dada, maana yake matumaini ya dada kuwa hai, wewe unapohisi unaweza ukawa ni mkubwa au ni mdogo?
ndio. Ah, matumaini kupona na yaani nilivyomwangalia tu dada yangu, matumaini kusema kupona ni vigumu kaka, yaani jinsi alivyoumia kwanza, yaani sema wewe ungebahatika kukutana naye dada yangu, ungeona tu, yaani matumaini tuseme kiufupi hamna kaka.
Yeah. Mm. Wewe unapohisi labda ulivyomuona anaweza akawa alitumia kitu gani labda kumtoboa macho?
Ni wanasema ni dispisi, lakini ukiangalia vizuri ni kama sijui kitu gani alichokuwa anakitumia.
Mm. Mm.
Na maana pale wanatumia kama kitu kizito kumpiga kichwani na sehemu za uso.
Mm. Mm.
Sasa hiyo dispisi sijajua kama ni dispisi kweli au ni msumari, tena sielewi ni kitu gani alichokuwa anakitumia.
Mm. Mm. Da, pole sana brother.
Hamna shida kaka.
Ah, pole sana.
Ah, inaniuma sana kaka.
Ah, da.
Sikutegemea yani shemeji yangu anaweza kufanya kitu kama hicho. Sikutegemea kabisa yani.
Ah, usijali ndugu yangu. Kwa mfano ungepewa labda ndo dada haoni mazima, alafu aliyesababisha labda dada asioni mazima ndo unakutana naye, labda ungefanyeje?
Ndio. Ah, kwa kweli naomba tu hilo swali lisitokee, maana inaniuma hatari. Na dadangu nilikuwa namchukulia kama ni mamangu mzazi yani.
Mm.
Akitoka mama nafuata yeye.
Mm.
Sasa leo inaonekana macho ndio aone, alafu nakutana na shemeji yangu yuko mtaani.
Mm.
Ah, kwa kweli serikali tu iamue tu. Moyo wangu mimi uridhike, kama itachukua maamuzi ya kumfunga basi sheria ifuatwe.
Mm. Mm.
So aachiwe tena awe uraiani da, hamna shida kaka.
Da, pole sana kaka. Da, pole sana kaka. Asante. Basi tuchoke tunapokuwa tunakuja mara kwa mara ili kujua hali kama kutakuwa kuna chochote basi, maana Watanzania wengi tumeumbiwa, unajua upendo.
Ndio,
Kama kutakuwa kuna chochote ambacho kinaendelea, basi usichoke kutupigia simu, tutakuachia namba ya simu.
ndio, hamna shida kaka,
Usituchoke kutupigia ili kutuelekeza kinachoendelea, ili kama kuna kuchangishana basi tuweze kuchangia.
hamna shida kaka, nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Asante. Basi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii, tunaomba uweze kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejitisha kinoma noma, na kutakia siku njema na mchana mwema. Chao.